Ni muda wa kuwa halijawa manjano jua, ni muda wa kuwa halijawa manjano jua. Baada ya kutoka wakati wa dhuhuri tu, jivuli lile likawa ni kama urefu wake, urefu wa kile kitu, ina maana asri imeingia. Kwa hiyo kishaingia hapo, ina maana mpaka muda ambao anasema malam tasfarra shamsu, ni muda wa kuwa jua halijawa manjano, bado ni jekundu, huo ni wakati wa dhuhuri. Wa wakati salati al-maghribi, na wakati wa swala ya magharibi, malam yaghibi shafaqu, ni muda wa kuwa hayakuzama mawingu mekundu, ule ukungu mwekundu. Malam yaghibi shafaq, muda wa kuwa ni ule ukungu mwekundu ule haujazama, ukungu mwekundu ule, ukungu mwekundu ule ndio unaofanya wakati wa magharibi upo. Hii ni kauli miongoni mwa kauli walizoeleza. Wengine wakasema wakati wa magharibi sio tu hayo, hatutizami kwenye mawingu, bali twatizama wakati wake ni wakati wa kusoma adhana, mtu akatia udhu, kisha akaswali rakaa mbili za sunna, akaswali na faradhi. Ikipatikana hapo muda huo, anasema basi muda utakuwa umeshaisha. Wengine wakasema wakati wa magharibi bado unaendelea, hata ikiwa saa 4 usiku kwa bado magharibi ipo. Ni kauli hizo nakhtalifiana. Wa wakati salati al-isha, na wakati wa swala ya isha, ila nisfi al-laili al-awsati, ni mpaka nusu ya usiku wakati, ni nusu ya usiku wa wakati wa usiku, nusu yake, nusu ya usiku ule usiku wakati. Wa wakati salati subuhi, na wakati wa swala ya subuhi, min tului alfajiri, ni tangu kuchomoza alfajiri, ma lam tatlu'i shams, muda wa kuwa jua halijachomoza. Rawahu Muslim walahu min hadithi Buraida fil asri. Washamsu baydau, akasema na jua bado lang'aa sana, naqiya ni lenye kutakata. Jua baydau ni jeupe sana, naqiya ni lenye kutakata. Wa min hadithi Abi Musa washamsu murtaqi'a, alitumia neno hilo murtaqi'a hivyo hivyo. Ina maana jua likiwa lipo katika hali yake bado ya uasilia laonyesha mwanga, ndio akasema. Kwa hivyo hapo tunafundishwa nyakati za swala, na swala haisihi bila ya wakati wake. Ukiswali swala nje ya wakati, hiyo swala sio swala ambayo inaeleweka. Mfano wakati wa dhuhuri bado ukaswali, haiwezi kuhesabika kuwa umeswali. Asri hivyo hivyo wakati wake, magharibi, inshai na subuhi. Wa ana Abi Barzah al-Aslami radhiallahu anhu qala kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalli al-asra, anaiswali swala ya asri, thumma yarji'u ahaduna, kisha arudi mmoja wetu, ila rahlihi, katika makazi yake, fi aqsa almadinati, anasema mwisho wa mji uko mbali ya mji. Washamsu hayya, na hali ya kuwa jua hilo, jua hilo lihai, yani la waka sana, jua bado la waka sana. Alikuwa haiswali magharibi, jua limeshashuka kule, bado jua la waka. Yani twaswali twamaliza, kisha mtu arudi kwenye mji wake huko, bado jua linawaka, kuonyesha kwamba wakati wa asri sio kwamba unaikurubisha kabisa na magharibi. Wakana yastahibu an yuakhira min al-isha'i, na alikuwa Mtume apendelea zaidi kuichelewesha swala ya isha. Katika sunna za Mtume alikuwa apendelea kuichelewesha swala ya isha, alikuwa hataki kuiswali mapema swala ya isha. Wakana yakrahu nauma qablaha, na alikuwa Mtume achukia kulala kabla ya isha. Ni makuruhu kulala baada ya magharibi. Mtu aona kachoka huyo kajinyosha, Mtume alikuwa achukia. Wal hadithu baadaha, na mazungumzo na porojo. Hadithi, ukisikia hadithi ni mazungumzo, story zile.
Stories, mkapiga story baada ya swala ya Isha. Alikuwa achukia Mtume, alikuwa apenda watu waende wakalale mapema ili wapate nguvu ya kuamka usiku na swala subuhi. Kwa hiyo mazungumzo baada ya Isha, kule watu wanapiga porojo mpaka saa 6 usiku, watu wanasubiria kipindi, mnajulikana vipindi hivyo. Nendeni majumbani mwenu, mnafanya nini huko? Wakana yanfatilu min salati alghadati, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yanfatilu ai yatasarrafu, aondoka kutoka katika salatul ghadati, salatul ghadati hina yaarifu ar-rajulu jalisahu, anasema wakati mtu yuwamjua mkazi wake. Salatul ghadati ni swala ya subuhi. Ile swala ya subuhi wakiondoka kwenye swala ni kwamba wamjua hapa wewe umeswali na nani, kumbe huyu fulani. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu msikiti wa Mtume haukuwa na taa. Taa hii imekuja ni miongoni mwa mambo yaliokuja baada ya Mtume kufa,
Ndio swala inaanza hapo.
Ndio ikaanza taa, kuwasha taa.
Ya mfano.
Kwa hivyo Mtume alikuwa asema yamfatilu, aondoka min salati alghadati, katika swala ya subuhi, hina yaarifu rajulu jalisahu, wakati ambao mtu amjua mkazi wake aliyekaa naye karibu. Sio leo unamaliza kuswali subuhi bado giza tu, humjui, kama umeme taa itazima humjui. Yaonyesha kwamba hii swala subuhi ilikuwa inasogezwa katika wakati ule ambao unapambazuka. Wakana yaqra'u bisitina ila almia, na alikuwa anasoma aya 60 mpaka 100 swala subuhi, aya 60 mpaka 100, muttafaqun alayh. Wa indahuma min hadithi Jabir wal isha'u, na swala ya isha, hadithi ya Jabir asema hii swala ya isha ahyanan, katika nyakati nyingine yuqaddimuha, alikuwa aitanguliza, yani aiswali mapema isha. Siku nyingine alikuwa anaiswali mapema. Wa ahyanan, na wakati mwingine yuakhiruha, alikuwa aichelewesha. Swala ya isha kuiweka katika wakati mmoja ni bidaa. Bana, ikifika saa 2 kamili, ikifika saa 3 kamili, ikifika saa 1 na dakika 45, hayo ni mambo twajiwekea kwa sababu ya mambo yetu tu. Lakini Mtume sunna yake yeye alikuwa siku nyingine aichelewesha, siku nyingine awahi kuswali. Kwa nini alikuwa afanya hivi? Hilo ndio swali muhimu. Kwa nini alikuwa anafanya hivi? Swala nyingine huko zote hazijatajwa, hii insha hii anasema idha raahu mujtamau ajala, Mtume alikuwa akiwaona watu wamekusanyika, wamejaa msikitini, waumini wangu wamejaa, alikuwa afanya haraka kuiswali wakiwa watu wamekuja. Wa idha raahum abtau, na akiwaona wao wamechelewa, akhara, alikuwa aichelewesha, awasubiria mpaka wafike. Kwa hiyo maamuzi ya ikama yalikuwa kwake yeye kwamba sasa watu wamekuja, kimu, watu hawajaja, hakuna kukimu. Wasubuhu, na swala ya subuhi, kana nabiyu, alikuwa Mtume yusalliha, anaiswali bighalasin, na kigizagiza. Swala subuhi alikuwa aiswali na kigiza. Walilmuslimi, na hadithi ya Muslim na hadithi ya Abi Musa, fa aqama alfajra, alisimamisha swala alfajiri hina inshaqqa alfajru, wakati ilipochimbuka alfajiri, alisimamisha alfajiri pale ilipochimbuka alfajiri. Wannasu, na watu, la yakadu yaarifu ba'dhuhum ba'dha, walikuwa hamjui baadhi yao kwenye baadhi nyingine. Yaani hivi mkikaa msikitini hakuna taa, humjui kama huyu ni nani. Ndio muda waliokuwa wanaiswali salati alfajiri. Haya, hadithi ya kwanza yasema kwamba walikuwa wakimaliza kwamba kila mmoja amjua mwenzie. Hadithi hii yasema yasimamishwa swala hali ya kuwa hamjui mtu mwenziwe alikuwa karibu. Tunaunganisha vipi hapa? Twaunganisha kwamba hapa inaonyesha kwamba swala ya asubuhi Mtume alikuwa anasoma kisomo kirefu.
Kiasi kwamba ile swala yaanza muda ule wa ghalas, giza, kigiza giza, mpaka muda ambao kuna kuwa kuna pambazuka wakiwa kwenye swala. Swati subuhi kul huwallahu na inna atainaka, mtaondoka na giza lenu kama nataka kuswali qiyamul laili. Kwa hivyo insha Allah, Allah tabaraka wa taala ajalie kila la kheri. Kitu muhimu tu ndugu zangu, tuache kutumia mazoea, tutumie ilmu. Hivi ndivyo inavyotakiwa, hasa ninyi ambao mnafuatilia darasa mwasoma. Tuache kutumia mazoea, tumia ilmu. Ukitumia mazoea utakuja kuumbuka, tena utakuja kuumbuliwa na vitoto vidogo, watoto wadogo kabisa. Kwenye kikao mmekaa mnasema, mzee hapa bwana, sisi lazima swala ya Isha tuiweke saa 2 kamili. Mtoto anakuletea hadithi, anakuambia hilo umelitoa wapi mzee? Wewe hujasoma. Kwani mtume alikuwa anafanyaje? Ah, sunna kumbe alikuwa siku nyingine achelewesha, siku nyingine lipo kwenye mamlaka ya kiongozi. Tayari kakuumbua kwa sababu ya kutaka kutumia mazoea. Kwa nini tutumie mazoea? Tuachane na mazoea. Tukiachana na mazoea ndio tutapata uchamungu. Asili ya uchamungu, uache yale ambayo nafsi yako inapenda. Kila mmoja ana vile anavyopenda, hata humu tunatofautiana. Kuna mwingine anapenda hivi, kama tulivyokuwa watu tunatofautiana. Kuna mfupi, mrefu, namna hiyo. Basi kila mmoja kuna vile anavyopenda, lakini tukifuata ilmu tutakuwa wamoja, kwa sababu wote twashika ilmu. Inshallah Allah tabaraka wa taala akujazeni kila la kheri na tunufaishe kutokana na hiki ambacho tunajifundisha, na vile vile ilmu hii tunayoisoma tuwafikishie na wenzetu na wao waweze kufaidika na haya. Aqulu qawli hadha billahi tawfiq wa jazakumullahu khairan aljazaa wa salamu alaykum wa rahmatullahi minkum.